Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha baada ya
Siri za familia.
Uko Dar es Salaam?
Mwasi kitoko, mwasi kitoko.
Toke kupendeza dhambi.
Nilishai kumwogopa.
Mwanamke ukipita hivyo wapendeza mbele za watu, nataka uwe na mani yansi. Maringo.
Siri za familia.
Asante kwa chakula, nimeshiba.
Sasa mbona hujamaliza?
Mbona hujamaliza hapo afu unaniambia mimi? Mimi mwenzako nafanya diet.
Ah, this is special for you. Mimi yani sihusika, yani this is special for you.
Asante, nimeshiba. Kwa hapo tumalizie vinywaji.
You had fun. Uko vizuri.
Kabisa.
Haya basi tumalizie tuondoke. Dana.
Mwambie.
This is special for you. Tangu nimekuona siku ya kwanza nilijua nakupenda. Tangu siku ya kwanza nimekuona. Umeweza kuingia katika maisha yangu na kubadili mwenendo wote wa maisha yangu. Hivyo basi, Diana, will you do me this honor to be my wife?
Ndio.
Seriously?
Ndio.
Diana, umesema
Nani, asante.
umependa?
Kumbe ulikuwa umepanga yote muda huu unani yote unanienjoy, mwangalie.
Umeipenda?
Sasa ndio nimeipenda kwa Asante.
Diana, nakupenda mama.
Nami nakupenda.
Nakupenda sana.
Asante. Tena mimi karibu naitwa Mrs.
Basi mama, basi.
Ui.
Eh?
Ndio maana leo nimeamka na good good mood, kumbe nilikuwa Hey.
Hapa panakalika kweli tena?
Hata pakaliki.
Eh?
Tunaweza tu tukaondoka.
Tuchae navyo? Tuondoke.
Siri za familia.
Ehe, shoga yangu niambie. Najiuliza Malaika Gabriel kaingia humu ndani nini?
Sijui nikwambie nini shoga yangu.
Ehe.
Kitu kimejileta.
Kitu gani?
Kitu kimejileta kizima zima. Kongomani.
Eh.
Kaingia kwa guu lake.
Ana nini?
Kuna nini?
Eh.
Mimi nilikuwa na hasira zangu hapa. Naongea na simu na jamaa yangu yule alonitapeli mzigo. Kidogo na mlango unafunguliwa. Kitu kinaingia. Nikakiangalia juu chini juu chini nikakielewa.
Aha.
Wakati naongea na simu ninavyomwangalia naye amenielewa. Upo?
Kama naona picha.
Mimi tena. Akaanza kuleta soga zake pale, nakwambia sijui unajuaga. Sijui nini. Lakini ninachokwambia kitu,
Eh. Aha.
wale wanamuziki wote wanaokuja hapa Tanzania, yeye ndo mdhamini. Kwao wana machimbo ya dhahabu.
Eh.
Haya matenge wanaovaa watu hapa au madukani wanaouza hapa Tanzania hii, wanaleta wao na maroli.
Aha. Ehe.
Yuko vizuri?
Ehe.
Hey. Shoga yangu nikaona hapa najiweka.
Unajua mama ulivyohadisia kimahaba hivyo? Yaani kwa kumfikiria mtu mwenyewe atakuwa yuko juu, lakini vitu vyote hivyo, mgodi wa dhahabu, mavitenge, wanamuziki wote hao, yeye tu.
Sio nimeongea kimahaba, hata ungekuwa wewe shoga yangu usingeweza kuvumilia.
Eh.
Nikikwambia kitu mamako nielewe kitu. Sio kitu bla bla. Zipo.
Kaongea nini sasa kuhusu hela angalau?
Kaongea nini
Maana yake mimi hizo story story nyingine sitaki kuzisikia, nataka hela tu.
Kwanza kanambia niachane na yule jamaa alinitapeli.
Eh.
Nimsamehe, yani niachane naye. Ataletea mzigo Malikauli. Hiyo ndo mwanzo. Malikauli utamaki mimi ndo nakuwa akileta mzigo mimi ndo na supply. Kwa sababu hapa hana ndugu,
Mama yangu. Ehe.
kaja kufanya biashara, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo mwenyeji wake.
Eh.
Nitakapomweka hapa sasa. Mambo yote ufadhili.
Lakini mama na unaachia ule mzigo uende kweli mama?
Kwa mzigo shogangu siuachie. Sio unajua kama mama yako nina allergy na pesa. Niachie mzigo hiyo vya.
Ah, hapo hapo sasa nakuelewa.
Hey, mzigo siachie na dai na yule bwana kama kawaida.
Ufa eh. Sasa mama.
Niingie kwa mguu.
Nilikuwa ndani mwanangu, kuna shughuli shughuli ndogo ndogo. Ah, naona gari tena umeliacha nje.
Gari wewe liache nje kule kule, haina shida. Mimi kwanza hata gari siliwazi sasa hivi.
Ndani magari yamezidi.
Ehe, tena bora umezungumzia magari.
Eh.
Mama, hili gari hili jipya hili. Hili ndo gari langu nalotumia kila siku. Ila kwa sababu brother Carlos ameondoka, sasa ile gari lake kuliacha vile vile, kwa ndo maana alipasha moto na litumia tumia mara kwa mara. Ila hili hapa ndo gari langu. Sawa eh?
Sawa.
Alafu ile pale ndo gari nilokuwa nalo kabla ya hili. Hili hapa nimelinunua recently tu. Sawa eh?
Sawa.
Alafu ile pale mwisho baba alinunua kipindi kile, mpaka leo alijawa hata registered. Unaona hata plate number bado hamna, hata tujaweka. Kwa hiyo hapa mama nyumbani hapa magari, yani magari ni kitu cha kawaida. Kwanza na wewe sasa hivi inabidi sio tutafute dereva, inabidi ujifunze kuendesha gari. Ukitaka mistari yako na wewe ile kidogo nini na wewe.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru kweli. Ah.
Au gari mama utaki.
Mie tena.
Sasa mama,
Eh.
leo na furaha sana. Unaniona kwanza nilivyotokea? Unaona nilivyotokelezea? Nishafanya yangu huko.
Yapi hayo?
Eh?
Yapi?
Huko mimi nishamaliza.
Jamani.
Unadhani mapigo ya kawaida ndugu yangu?
Niambie basi na mimi niwe katika hiyo furaha. Eh?
Nisikilize sasa vizuri.
Eh.
Mama, unanisikia?
Nakusikia mwanangu.
Mamangu mzazi, unanisikia?
Yaani nakusikia kweli kweli.
Unanisikiza vizuri? Mama, nishapata jiko huko.
Wapi tena? Ah! Hey! Nimepata mkwe.
Mama, mi tayari huko.
Nani huyo?
Sema mama, leo una haraka.
Nataka nijue nifurahi mwanangu.
Eh?
Sasa nataka nijue nifurahi.
Una haraka. Mimi si ndo nimekuja hapa.
Ah!
Nishapata kitu hicho, mtoto mrefu. Akikatiza hivi, yani kama akikatiza watu wote wananywea.
Hey, alhamdulillah nipate mkwe.
Nikutajie?
Nijidai. Nitajie mwanangu nifurahi.
Nikutajie jina?
Nani?
Akicheka sasa. Hivyo vidimpozi vyake. Yaani kama ulikuwa umewasha gari na AC ndani, ile AC yote inaganda inapotea. Unanisikia? Upo hapo?
Nipo nazisikia sifa hizo, nazisikia.
Bado upo? Bado unanisikia? Yaani nikimleta, ukimuona akikaa humu ndani, yaani kama vile ndo kile kipisi cha mwisho kile ambacho kinafanya kila kitu kilete maana. Unasikia lakini ambavyo jinsi navyomfeel huyo mtoto?
Huyo mkwe.
Unanisikia lakini?
Huyo mkwe nakusikia mwanangu, nipe.
Mama, nimeshamvisha pete Diana.
What?
Kwa sababu mwenyewe ninakomangu kwa hapa siajiri mtu, nakataa hayo. Mimi na watu wengi wanakuja kuleta mzigo kutoka Nigeria, wapi wa Senegal wanakuja hapa kuleta mzigo. Ndio riski zenyewe zapitia humu. Leo nikamwekea mtu hapa alafu riski nimpe mtu.
Unakiona hivyo unaniogopa mama.
Lazima kuogopa.
Eh?
Wewe ni mdogo, damu inakutembea eti.
Lakini mama chako chako, changu changu, siwezi kukuchukulia mamangu.
Hata kama.
Yaani mama hapo tunabadilikaga. Ukioga kama mbogo. Unatisha, lakini mama hongera.
Umeona?
Safari hii. Halo.
Niambie mambo mengine.
Mama nataka nikuombe kitu. Kile kiblouse kile afadhali nimekuja hapa nimekumbuka. Kikoti vile kile ulichoniambia kwamba kiko hapa dukani ya kimekaa sijui miezi mingapi. Mama si unipe nacho nyumbani.
Nikupe? Hivi unatambua kama hii biashara?
Mama kashaanza manguo yote haya mama, manguo yote haya. Mkongo kaja hapa mama, umeniambia mtu ya Kongo ina hela alafu mama unanibania kiblouse kimoja tu mama.
Ni kweli nimekwambia kuhusu mkongo, lakini hii biashara ndugu yangu hainaga utoto, hainaga udugu. Kwanza wewe una matatizo. Jamaa yako hata siku moja hujamuingiza kwenye duka aniunganishe.
Yamekuwa hayo mama.
Ah.
Yaani nilijua.
Kikoti sina, nimeshakiuza bibi. Tena muda mrefu sana nimekiuza. Hakipo, nimeuza. Fanya uende tu.
Kwa mama ngoja nikaekae na mimi hapo mwenzangu.
Sasa ukae fanya nini saa hizi? Nyumbani hamna mtu, hapajapikwa.
Mama.
Ukae hapa vipi?
Mimi nilijua tu yaani mama sijui ukoje.
Sawa, niko hivyo hivyo kwa nijue.
Baki basi mwenyewe.
Haya. Ukapike huko nikija nikutishe chakula.
Diana? Poa. Diana? Wewe mbona unisikii mimi? Mimi mama yako nishakwambia wewe Diana, Diana ana maukimwi. Diana hazai. Diana gani huyu? Mtoto. Yaani leo umeniharibia. Umeniharibia siku yangu. Diana mimi si Diana wa nini mimi? Katika mwanamke Diana unaniambia Diana? Yaani kweli wewe ndio unisikii wewe. Wewe ndio unisikii mwanangu, wewe unisikii mimi. Mimi nimekwambia yule sio mwanamke, tafuta mwanamke mwingine, lakini hutaki kumsikia. Kwa sababu gani?
Mama. Mama. Mimi si mwanao.
Mwanangu.
Mimi si mwanao.
Mwanangu.
Kwa nini upendi happiness yangu?
Mimi Diana sijamwafiki. Sijamwafiki Diana kuingia humu ndani.
Twende taratibu mama. Kwa nini hujali happiness yangu mimi? Mama. Haya mambo tulishazungumza mimi na wewe. Mama, unajua malumbano mimi siwezi, ndio maana nilikuita nikakukalisha chini na nikakwambia. Kwa sababu mimi sipendi mambo ya mchezo mchezo mama, mimi sipendi.
Na mambo ya shortcut shortcut mimi sipendi, napenda kuwa straightforward. Nilikuita nikakukalisha chini, nikakueleza kwamba ninayempenda nilishawahi kumpenda na ambaye ni mtima wangu ananiumiza moyo ni Diana. Unataka nimuoe nani? Unataka nimlete nani?
Diana hapana. Kwa malazi yale? Hapana mwanangu. Siko pamoja na wewe.
Mama, usiwe kama jamii ambayo haielewi, ambayo haijapata utandawazi. Wanaoishi na maradhi ya ukimwi wana haki ya kuishi na wana haki ya kuwa na mahusiano pia. Umekazania ana maradhi, ana ukimwi, ana nini, ana... Kwani mwenye ukimwi haishi? Mwenye ukimwi hana mahusiano? Mama, nakuheshimu sana, ila malumbano mamangu mimi siwezi. Tena nashukuru Mungu nimepaki gari nje. Kuna mizigo yangu nachukua ndani tu mama, naomba niende. Malumbano na wewe mama yangu, nakuheshimu sana, kugombana na wewe siwezi. Naondoka, ila sio kwamba nakudharau na kuacha hapa, hapana. Naondoka kuepusha malumbano zaidi. Naomba nisamehe sana mama yangu, ila Diana ndio niliyemchagua mimi. Kama unanipenda, unanisikia? Kama unanipenda utakubaliana na uamuzi wangu.
Isa! Isa mwanangu. Isa, ni kwa nini mimi unielewi Isa? Isa, ni kwa nini mimi unielewi mimi mama yako Isa? Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa sababu mimi sijakulea mwanangu unanifanyia hivyo?
Mama, kwa nini unielewi? Mama, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unataka uwe kikwazo? Kipi mimi nilichokukosea? Na kusikiliza na kuheshimu, chochote unachotaka nafanya, unakaa kwangu. Sisemi kwamba ndio inabidi sasa ukubaliane na kila kitu unachofanya, ila kwa nini unielewi kwenye jambo hili?
Isa mwanangu, mimi nafanya hivi kwa ajili yako mwanangu. Utakosa kuzaa mwanangu. Mimi huyu mtoto ni wewe, Una mtoto, utaishi vipi? Mimi nitakuja kufa. Utaishi vipi? Ina maana utakuwa hutaki familia wewe? Lazima uwe na familia, na mimi ndio na wajukuu. Hata nikifa najua mwanangu ana familia yake. Lakini mwanangu hutaki kunielewa kwa sababu gani?
Mama sikiliza. Mama, naona unavuka mipaka. Tena nisikilize vizuri kuhusiana na hili. Nafunga mjadala. Sitaki kulizungumzia tena, sawa? Nataka niishangaze dunia kwamba ninaweza nikamuoa Diana hata kama ana ukimwi, hata kama hana kizazi. Na huo ndio uamuzi wangu.
Pumbavu mkubwa wewe. Ni mama yako.
Sina makosa, unanionea. Sina makosa, unanionea. Sina makosa, unanionea. Sina makosa, unanionea. Siri za familia.
Sasa uone cha kiume hicho. Hebu bana, hebu muangalie hiki hapa. Hiki shemeji yako kimfaa.
Kibaya.
Haya bana, hela hiki. Sasa ina maana kibaya kwa sababu wewe nimekuambia hicho kilicho cha kiume au?
Utanichukulia hiki.
Achana nacho. Hiki hapa shemeji cha kazini, ofisini.
Sio kizuri. Sio kizuri kabisa. Hichi hapa ukinichukulia kizuri, si unakiona?
Lakini cha kiume mdogo wangu, mbona hivyo?
Nichukulie tu.
Ah, chukua.
Hichi hapa sasa kizuri.
Bana, nazungumzie hiki hapa kwa weekend. Tuko tunatoka out labda beach nini, akivaa pants, short pants nini. Hapa mimi nimependa hii kacha. Unajua ni mkeka. Huu ni mkeka. Unakiona?
Hata hichi sio kibaya, kizuri. Vyote vizuri.
Tujione vipi. Anyway, na tuchukue huu mkanda je?
Labda mimi.
Dada, unaweza kunisaidia form 6 hiyo? Hiyo ya njano hiyo. Hiyo hapo hiyo eh. Ewa. Size gani? Ni large. Sawa sawa. Natafuta na kitu kama cadet hivi. Ya blue. Una size 35? Kama hiyo hapo, rangi hiyo hapo. Ewa.
Hi.
Hello.
I'm Brenda and she's Carrie.
Okay.
Mambo.
I'm Ethan.
Okay.
Size gani dada?
Hiyo 36.
Na sita, eh? Sawa sawa. Yaani hivi ndio vitu ninavyohitaji. Bei gani? Hii bei gani?
Hiyo 25.
Na hii?
Hiyo 35.
Jumla inakuwa shilingi ngapi?
60. Ethan, can I pay for you?
No, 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 please.
No, it's okay.
No.
Siku nyingine utamlipia.
No, no, no.
No, it's easy.
Hapana, Brenda. No, please, please. No.
This
No.
Siku nyingine utamlipia.
Thank you. Shilingi ngapi dada umesema?
Siku nyingine. Namjua. Sasa unamjua?
Siri za familia.
Ukiwa unacheza mechi usisubiri mpaka mpewe penalty. Wewe hujijui kama una ukimwi?
Tan, tan, tan.
Mwenzangu nimeshindwa kuvumilia.
Nini naweza nikamwambia mtu hisia zangu?
Kwani wewe atajua na wewe au wewe ndio utasema?
Mwanangu ni handsome kuliko wewe.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.